Wangu amekuwa.
Tayari.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai kwenye kipindi chetu cha maarifa leo siku ya Jumanne tarehe 28 kuelekea tarehe 29 mwezi wa 7, ndani ya majira ya viwango vingine, ndani ya majira ya kwenda viwango vingine, wiki kwa wiki, na wiki itazaa mwezi, na mwezi utazaa mwaka, na mwaka utazaa miaka ya kwenda viwango vingine. Barikiwe sana sana kwa kuwa pamoja na sisi. Narudia tena, kutokana na muda mwingi nitatumia kufundisha Biblia kupitia akaunti yetu ya Instagram. Inaitwaje?
Mzee wa Upako TZ.
Mzee wa Upako TZ, na akaunti ya YouTube.
Na hivyo hivyo Mzee wa Upako TZ na Tutashinda Church.
YouTube inaitwa nini?
Mzee wa Upako TZ hivyo hivyo
Mzee wa Upako TZ
na Tutashinda Church.
na Tutashinda Church kule YouTube. Kwa hiyo ni vizuri ili upate mafundisho haya ya kipindi cha maarifa. Na sababu kwa sababu nini?
Kusubscribe.
Kusubscribe. Ili punde unapokuwa hewani najua tuko hewani. Na mimi nimeona mtandao ni nafuu kwa sababu kwenye TV ukihubiri basi mahubiri yameisha. Lakini kwenye mitandao, kwenye simu kama hivi mahubiri yanakaa. Ukipata wakati ukitulia unaanza kujua mchungaji alisema nini wiki hii. Unakwenda kule kwenye YouTube, wewe ambao umesabu.
Subscribe. Usubscribe.
Unakwenda kule unajua. Sasa kabla ya yote naomba tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mtukufu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, usiku sasa umefika, ni wakati mwafaka, wakati uliotulia baada ya kazi nyingi za mchana kutwa. Imekupendeza ee Mungu mtakatifu tumalize usiku huu kujifunza maneno yako, kwa kuwafunza watu wako njia zako, makatazo yako, na yale ambayo kwayo wakiyaishi watabarikiwa, wataponywa. Hata maisha haya yakisha kukoma wataingia mji mtakatifu Jerusalem, paradiso ya milele. Nakemea nguvu za usingizi katika jina la Yesu.
Tafuta pozi moja.
Nakemea kila aina ya upinzani katika ulimwengu wa roho, upinzani uliotoa na nguvu za giza na ile muovu shetani apate kushindwa anaponena.
Tafuta pozi moja.
Anaponena Roho Mtakatifu, e shetani, e jini, e pepo, ushindwe kwa jina la Yesu ali hai. Nakemea njia zako zote ovu zishindwe sasa. Achilia mawasiliano ya mimi na mtu huyu, mimi na Roho Mtakatifu, yawe uhuru usiku wa leo. Na kila atakayesikia maneno haya, e Mungu, naomba umbariki moyo wake upate nguvu mpya, hata akienda kwa miguu asichoke, aruke juu kama tai. Wewe na sisi Mtakatifu, uyavuvie maneno yako Roho Mtakatifu, maneno yako yawe na uvuvio wa Roho Mtakatifu, yawe na uhai wa Roho Mtakatifu, hata kuangusha kila ngome na kila fikra zipate kumtii Kristo. Kila aina ya mitego ya yule mwovu usiku huu ipate kushindwa tunaponena.
Unachukua
Yape uzima maneno yako, yape nguvu maneno yako, yafanye kuwa baraka ninaponena. Uyatumie Baba kutenda kuliko niombavyo na ninavyowaza. Na kutegemea Mungu, mimi na huyu mtazamaji wangu kwa njia hii ya mtandao utatubariki pamoja. Katika jina la Yesu Kristo aliyekufa kisha akafufuka, kwa mengi au kwa machache, naomba kwa imani. Amen. Na wakati ninanena haya nitakuwa nitaruhusu maswali. Baadaye kama una swali utakuwa unaniuliza. Lakini leo ningetaka hili somo leo au mahubiri haya ambayo nitakayosema leo katika kipindi hiki cha maarifa ni mambo adimu sana sasa, nikana kwamba hayako.
Lakini makusudi mazima ya Mungu kumleta Yesu duniani ilikuwa ni kutuandaa kuingia ufalme wa Mungu maisha haya yakisha kupita. Maana maisha haya tulionao sisi duniani ni ya muda kitambo kidogo tu. Maandiko anasema kitabu cha Ayubu, maisha ya mwanadamu ni machache nayo yamejaa taabu. Maisha ya mtu ni kama kesha likisha kupita. Andiko anasema mtu atakuwa na nguvu sana ni miaka 70. 70 mpaka 80. Umri ambao mzee wetu Mkapa ambaye kama taifa tumweka katika nyumba yake ya milele kesho, ahadi ya Mungu kwake imetimia. Ameishi maisha zaidi ya miaka 80. Kipimo cha Biblia 70 mpaka 80. Wenye neema ndio 90 mpaka 130 mpaka 140 wenye neema. Maana Mungu alimpa binadamu kuishi miaka zaidi kwa sababu Adam aliishi miaka 900. Miaka 900. Lakini miaka mingine Mungu akatunyang'anya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6 kuendelea, sababu utakuta pale pale miaka yetu ilifupizwa. Maana hukumu ya kwanza ya Mungu kwa wakati wa Nuhu haikuwa gharika. Gharika ilikuwa ni hukumu ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni kutunyang'anya miaka toka miaka ya Adam 900 tukanyang'anywa, tukaachiwa miaka 120. Wale waliobarikiwa wenye baraka kama kina Ibrahim ndio walikuwa na miaka 135, 145 wale kina Ibrahim. Lakini wa kawaida wote walikuwa wanaishi miaka 120. Daudi yeye kwake aliona miaka 75 mpaka 80. Kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo maisha yetu ni machache. Kwa hiyo Biblia au sababu ya Kristo kuja duniani, kuzaliwa na Bikira Maria, kututoa katika dimbwi la shetani, dimbwi la nguvu za giza, ilikuwa tukishalala baada ya maisha haya yakisha kupita tukamuone Mungu mbinguni kwema peponi. Ndio. Sasa haya mengine yote haya tutazidishiwa. Magari, nyumba, afya njema ni nyenzo ambazo Mungu hututumia kutufikisha kunako mpango wake siku tukilala. Na ndio maana nasema magari na nyumba vinapita, lakini vipite mikononi mwa wateule. Ndio. Sababu Mungu mwenyewe hakubaliani na umaskini. Wala Mungu hakutuita, hakutuumba tuwe maskini. Hizi mali zote za dunia ambazo ziko katika ardhi, Mungu aliziweka tupate kuzimiliki sisi. Sisi. Alitupenda upeo. Lakini hiyo sio target. Target ya Mungu anajua, maana anasema kufa utakufa. Anazungumza maisha baada ya kufa. Sasa baada ya kufa ziko dalili. Biblia inasema kitabu cha Mathayo, tusome pamoja. Mathayo 24. Mathayo 24. Yesu, ee Yerusalemu, unayewaua manabii na kuwapika mawe wale waliotuma kwako, ni mara ngapi nimetaka kusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambieni, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtaposema, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Wote tutakubaliana, mitume, manabii na wachungaji na wainjilisti na walimu, ni Bwana anawapeleka. Lakini lazima tupate uchambuzi wa kina. Maana maandiko yanasema kuna watu shetani huwa anageuza kama malaika wa nuru. Hata watumishi wake huwa wanajigeuza kama watumishi wa Mungu, lakini ni maajenti, ni mawakala wa shetani. Ndio anasema Paulo, mkuu wa ujenzi wenye hekima. Twende. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambia, haitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambayo itabomoshwa. Hekalu la Sulemani. Wanafunzi wanasifia fahari hekalu la Sulemani.
Yesu anasema hapa hakuna kitakachosalia. Na ni kweli unabii uliotimia miaka 40 baada ya Kristo kupaa. Warumi toka Rumi walikuja walivunja lile hekalu la Sulemani na wakauteka Yerusalemu, ikawa koloni la Warumi ambao leo mnaita Waitaliano. Yesu akajibu akawaambia, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha. Wakati wote mazungumzo yanahitaji mazingira mwafaka kuongea mambo muhimu. Ndio walipo na ameketi mlima Mizeituni, amefanya kazi yote ya kuhubiri Injili, kamaliza maombi, ndio akamwendea Yesu. Wakaendea kwa faragha, yani kikao cha siri cha wao na wao na yeye, hakuna makutano. Wakisema tuambie mambo hayo yatakuwa lini, yani na nini dalili ya kuja kwako mara ya pili, na nini dalili ya mwisho wa dunia? Hayo mambo ya hekalu kuvunjwa yatakuwa lini? Dalili ya kuja kwako mara ya pili na dalili ya mwisho wa dunia. Yesu akajibu akawaambia, angalia mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Kristo maana yake ni mpako wa mafuta, mwitwa na Mungu. Kristo ni Kristo mtu ameweka wakfu. Kristo ni Masia, mpako wa mafuta wa Bwana. Wengi watakuja wakijiita sisi ni wapako wa mafuta, ni watu Mungu ametuita tumtumikie. Wengi wengi, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi sana. Wengi watadanganyika. Maandiko yanasema ole wake anayedanganya. Anasema wanadanganya na kudanganyika. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mchafu azidi kufanya uchafu wake, na mtakatifu azidi kutakaswa, na kuja na mawingu kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake ilivyo. Watawadanganya wengi sana. Yamkini hata unanisikiliza umekutana na hawa makristo wa uongo hawa, wameshakudanganya. Wewe ni miongoni mwa wadanganyika. Wadanganyika. Twende taratibu, taelewana tu. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita mahali na mahali. Angalia msitishwe, maana hayo yote hayana budi kutukia. Mtasikia habari za vita Iran na Iraki, habari ya vita Syria, Al-Shababu, Boko Haram na kadhalika na kadhalika. Msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Vita kati ya watu na magonjwa, hiyo ni vita. Binadamu wanapambana na magonjwa na magonjwa nayo yanapambana na wanadamu. Nasikia sasa hii malaria, kuna malaria sugu, haisikii tena malaria queen. Tukaja chloroquine haisikii. Sasa kuna mseto. Ni mapambano kati ya watu na malaria. Na yenyewe binadamu wanajikarabati kiutaalamu wa madawa na magonjwa na wenyewe yanajiongeza spidi. Ndio maana kuna kansa za aina zaidi ya 2 3, zote ni kansa. Lakini ziko za aina tatu, ziko za mifupa sijui, ziko sijui za tezi dume, ziko sijui za matiti. Vita mahali na mahali, vita kati ya binadamu na magonjwa. Leo hatujamaliza Ebola, mnasikia imeibuka corona. Leo vita, mapambano makubwa, mwalimu alisema mtasikia habari za vita mahali na mahali, lakini msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, hayana budi kuja. Ndio. Na mkisikia vita hiyo msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, mwisho bado, mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, taifa kwa maana taifa moja, Tanzania na Uganda, Rwanda na Congo, si Angola, si na nchi gani kule, si huko, si wapi, si Czechoslovakia, Yugoslavia, Kosovo huko. Hiyo ni mataifa na taifa, lakini hata mtu tu mwenyewe, wewe mwenyewe mtu ni taifa. Kanisa hili na kanisa lile, vita. Kanisa hili nasema wale si Wakristo, wale ni makanjanja. Hawa wasema hawa nao hivyo. Ni vita kati ya kanisa na kanisa, ni vita kati ya huduma na huduma, ni vita kati ya dini na dini. Ndio vita, mtasikia habari za vita kati ya taifa na taifa. Kila taifa litaondoka kupigana na taifa lingine. Ufalme huu utaondoka kupigana na ufalme mwingine. Mwalimu anasema hapa Mathayo 24, dalili ya siku za mwisho. Ndio. Ndio. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi. Shirika la Afya Duniani, FAO, shirika la chakula duniani FAO kama sikosei, wanasema FAO, shirika la chakula, ongezeko la watu duniani ni kubwa zaidi ya uzalishaji wa chakula. Yaani watu tunaongezeka, lakini ardhi kuendelea kutulisha, uwezo wa ardhi kutulisha binadamu sisi bilioni moja ngapi unapungua mwaka hadi mwaka. Kama vile shirika la mafuta duniani NOPEC, wanasema mafuta chini ya udongo yanapungua. Wanasema hata shirika lile, wanasema maji baadaye tunakwenda huko maji itakuwa ni bidhaa adimu. Njaa na matetemeko ya nchi. Mahali na mahali, hayo yote ndio mwanzo wa utungu, ndio mwanzo wa uchungu wenu. Mtaona njaa, mtaona matetemeko ya nchi. Hayo ndio mwanzo wa uchungu wenu. Bado mwisho bado ni mwanzo wa uchungu wenu, katika jina la Yesu aliye hai. Wakati huo wasaliti, wakati huo ninyi watu wangu mtasalitiwa. Mtasalitiwa. Unasikia mchungaji mwingine kule anamuita mwenzake Freemason. Huo ni usaliti. Hata ajui maana Freemason ni nini. Huyu jamaa Freemason alijiunga lini? Hakuna kitu ambacho wahubiri wanafurahi sana wakisikia mhubiri mwenzao mmoja ameanguka. Ameanguka pale katika dhambi ya uzinzi, ameanguka sio huduma imesambaratika, watu walikuwa wakisema watu wabaki wachache, basi wanashangilia kama zuzu hivi. Kumbe hawajui kifo cha askari moja ni hasara kwa jeshi zima. Katika jina la Yesu, hayo maroho ya mtu kupiga vita huduma za wenzako, hilo roho lishindwe katika jina la Yesu aliye hai. Roho ambayo linagawanya mwili wa Kristo lishindwe katika jina la Yesu aliye hai. Naombea makanisa yote, huduma zote, muwe na umoja. Na shida wanaopiga vita wengine ni kina Kaini, watu ambao hawajaitwa na Mungu, watu ambao Mungu hajawaita, wamejiita wenyewe. Maana watumishi wa Mungu tuko aina tatu, wako waliofanywa kuwa watumishi wa Mungu, watu wamefanya kwa mtumishi wa Mungu. Huyu kijana wetu mpole, mtii, tumpe kanisa. Haya. Wako wengine wamejifanya wenyewe kuwa watumishi wengine. Wako wengine Mungu amewaita, anasema mwalimu. Kuna watoashi waliofanywa na watu waliojifanya wenyewe, na kuna matoashi ambao Mungu amewafanya wenyewe. Sasa hapo utajua nani ana roho ya Kaini, roho ya wivu, roho ya wivu. Na hilo roho la wivu hilo lishindwe. Ukimlaani aliyebarikiwa umelaaniwa, ukimbariki aliyebarikiwa utabarikiwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio. Mtasalitiwa nini? Ili mpate ziki. Nao watawaua. Nao watawaua. Nao watawaua. Nao watawaua. Injili hii sio vile. Sio vile. Sio vile. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali, mwalimu alisema. Ukitaka kumfuata Yesu ujikane. Hata kama wewe hujaalikwa kwenye wazifa, kwenye zifa ya mkuu wa mkoa, usisikitike mtu wa Mungu. Yesu anasema wakiwashangilia hawa wa dunia, walimwengu hawa, mmepata sababu yenu tayari. Mkitenda mema myatende sirini. Msitafute heshima duniani ambako nondo na kutu wanakula. Nyie tafuteni kumpendeza Mungu aliye hai. Binadamu wakiwakubali, wakiwakataa, kaa kimya. Maana Mwokozi wetu Kristo Yesu alikataliwa na dunia. Leo maajabu, sisi watumishi wa Mungu tunatafuta heshima. Niitwe mimi baba mtakatifu, baba mheshimiwa mchungaji, baba mheshimiwa mchungaji. Baya, ukijikweza unashushwa. Unashushwa. Biblia inasema kitabu cha Waebrania 11, watu wenye imani wale waliteswa, walitendewa mabaya, waliziakiwa, waliona njaa, walikaa majangwani na katika mapango. Waebrania 11 ukisoma. Mtauawa. Injili si jambo la kustarehe. Sio jambo tu tukishika smartphone. Hata kama tutashika smartphone, wembe ni ule ule tu sisi. Ni aluta continua. Tamtumikia Mungu kwa hali zote, anasema Paulo. Kwa hali zote nitamtumikia Mungu. Wala kamwe sitaonea haya injili. Wala kamwe kwa mtu atakaye hujumu ujasiri wangu wa kumtangaza Mungu aliye hai. Mtauawa. Mtauawa. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Watu wa kuchukiwa na mataifa yote.
Mimi nimeonja maonjo haya kuchukiwa. Wakati mwingine mtu hata mtu mfahamu hakufahamu anakupromoshia matusi kwenye message unamshangaa. Mtu mwingine tena pengine ni mchungaji mwenzako anakuchukia kweli kweli, hataki hata kusikia habari zako. Wewe mzee wa upako huyo anavaa mapete mapete yale. Mapete mapete, bwana nimekosea nini ndugu yangu? Nimekosa nini? Hivyo ndivyo wana wa Mungu, mtachukiwa. Lakini mwalimu alisema hata unywele wenu hautapotea. Hata unywele wenu hautapotea. Maana hata nywele zenu mbili zimehesabiwa. Na Mungu akasema mtakapochukiwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya jina langu, furahini, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana hivyo ndivyo waliowatenda manabii waliokuwa kabla yenu. Kabla yenu. Ndio, katika jina la Yesu aliye hai. Mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kuchukiwa si tatizo. Lakini watu wanakuchukia kwa nini? Na mtu anachukia kwa maana wewe ni mkweli, usisikitike. Mtu anakuchukia kwa sababu Paulo anasema kwa njia ile ambayo wao wanaita uzushi, ndivyo mimi ninavyomwabudu Mungu wa mbinguni. Nimesema sana, maana nimalize. Kama kuna swali, mimi sisomi, wewe ndio unasoma. Kama kuna swali.
Waambie wajiulize maswali.
Nimesema uliza mswali. Kama una swali unaniuliza wewe mtazamaji. Maana muda wangu ni mchache. Haya. Ndipo wengi watachukiwa na manabii wengi wa uongo watatokea. Na manabii wengi wa uongo watatokea. Kanisa itachukiwa, huku kanisa inachukiwa. Huku kanisa inasalitiwa. Mwili wa Kristo watu wanaunyanyapaa. Lakini manabii wa uongo watatokea wengi. Mbagala wako 14 wanazidi waumini pengine. Tandika wako 30 manabii wa uongo. Tabata wako 100 manabii wa uongo. Wengi wengi manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Na wao watawadanganya wengi mno. Wengi mno. Hizo ni dalili za siku za mwisho. Nabii wa uongo anajua anapoongea haya unakerekwa. Kwa mzee upako anasema nini huyu? Mimi sijakusema wewe mpendwa. Nimesema nabii wa uongo, na hapa nasoma Biblia, mtakuwa wengi. Wengi Tabata, Mburahati, Kisukuru.
Kuna
Sasa mnatabiri ni manabii wote. Manabii wote.
swali.
Yeah?
Swali.
Sasa hizo mimi ya swali anasema nini?
Lichi na Christian Emmanuel, tutajuaje kama huyu ni mtumishi wa Mungu au ni au wa Ibilisi?
Mwalimu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Maana hatuchumi tini katika mlabuti. Yaani hatuchumi mchungwa katika mpera. Mtawatambua kwa matunda yao. Na matunda yao ni matendo yao. Ndio mtawatambua. Kwamba hawa ni manabii wa uongo, matunda. Maana mtu mbinguni, mtu hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni manabii, kwa sababu sisi ni wachungaji, kwa sababu sisi ni wainjilisti. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Wakristo, na kwenda mbinguni kwa sababu sisi ni watakatifu. Sifa moja pekee ya mtu kufika mbinguni ni utakatifu. Ndio maana maandiko yanasema wengi siku watakuja wakisema tulitoa pepo. Kutoa pepo sio ishara, sio kigezo kwamba ni mtumishi wa Mungu. Wengi walitoa pepo, lakini mwalimu sasa siku nitawakana kwamba sio siwajui, sikuwajua tangu siku ile mfanya kazi. Matendo ndio yanayomtambulisha mtu kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Matendo. Anasita kudanganya watu. Anasita kumchukia asina hatia. Hata mwenye hatia kimuuzi, yeye husamehe. Ndio.
Gregory Pungwe, achana nao wanaokuchukia na kukutukana, waombee tu mchungaji.
Sasa hao wanaonichukia mimi ni senior. Nimefanya kazi miaka natimia 40 sasa. Usiona imekula kwao. Mimi namchukia mtu, mimi nasema shauri yao wao. Utanichukia mimi chifu, usinatafuta laana tu. Mimi nimepita, mimi ni nyani aliyezekea polisi. Ya kihuduma ilianzia nyumbani kwangu, hata babangu alinizaa mimi niwe mchungaji. Akasema hizi imani za kijinga sitaki. Na nikiwa mdogo na miaka 17. Mwaka 82. Sembuse leo.
Isaya Sijali, nini maana ya siku 40?
Siku 40.
40. 40.
Sasa sio Kiswahili. 40 maana yake nini? Sasa tunasema 40 sio 40.
Na manabii wengi wa uongo watokea na kuwadanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa watu kumpenda Mungu utapoa. Wengine kanisa itageuka kwa kuwa kama kituo cha polisi. Tangu amekwenda kusali miaka 10 iliyopita hajakanyaga tena. Upendo utapoa. Hali ya watu kumwandama Bwana itakwisha. Upendo kati ya mtu na mtu utapoa. Maandiko yanasema upendo huvumilia, upendo mabaya huhesabu, upendo huchukulia yote, upendo haujikinai. Upendo huo utapoa kwa sababu ya maasi, upendo utapoa. Zamani ukimwona mtu barabarani unaweza kumpa lifti, lakini leo kumpa mtu lifti usimfahamu ni ngumu sana. Maana kuna wengine lifti waliopa na majambazi, unakwenda kilomita chache anakukaba. Unampa mtu lifti kwenye bodaboda, kufika kwenye msitu anakuchinjilia mbali. Yale maasi yamfanya upendo upoe. Zamani mtu kimuomba 10,000 unashinda, atakurudishia kesho anakupa, maana watu walikuwa ni waaminifu. Lakini leo mtu ukimkopesha hela yako ndio umetengeneza uadui. Njia anabadilisha, na kama deni kubwa hata mtaa anahama. Kwa sababu ya maasi upendo utapoa. Mnapoona hali ya kumpenda Mungu inakwisha ndani yako, jua ni dalili hizo za kuja kwa Yesu. Ama maana kwa Yesu mwenyewe anakuja, lakini ama wewe mwenyewe siku zako za kushuhudia zimekaribia kuisha. Shetani asikutenge na Mungu. Shetani asikutenge na kanisa. Kanisani iwe sehemu yako ya kutafuta amani na Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lazima uvumilie mpaka mwisho. Kuna mambo yatatuumiza katika siku za mwisho, lakini lazima tuvumilie mpaka mwisho. Kuchukiwa kutakuwepo, lakini lazima tuvumilie. Mengi mengine tu yatakuwepo. Hasara, miaka ya hasara itakuja, lazima tuvumilie. Maana pia kuna wakati maana nasema giza hata likiwa kubwa kiasi gani, kutakucha tu, kutakucha. Vumilia mpaka mwisho. Ulianza na Mungu, maliza na Mungu, na Mungu wa mbinguni akusaidie. Lakini tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kama ambavyo nafahamu mzee wa upako usiku wa leo, nahubiri habari njema. Wako wengine wako vijijini kule mbali, hakuna hata umeme, wanahubiri habari njema. Huko nako tota Yesu anahubiriwa. Wengine wanakaa katika visiwa vya Komoro, huko nako wako watu wanahubiri habari njema. Na kina mzee wa upako hapa, niko hapa nahubiri kwenye smartphone, kwenye hiyo simu yako hapo. Hiyo yote habari njema itahubiriwa ulimwenguni mote. Unaposikia injili inahubiriwa katika ma internet mbalimbali, katika satellite, katika television, kwa njia mbalimbali, katika global nyingi za mahubiri ziko duniani, na kama haziko, maandiko yanasema kumbukeni mlipoanguka mkatubu tena. Watu wa Mungu nawaombeni sana. Amkeni tumtumikie Bwana. Washeni moto wa injili ya kweli isiyogoshiwa. Washeni moto wa injili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Washeni moto wa injili wa kufanya watu watubu dhambi zao. Maana ufalme huu umekaribia. Tuache injili ya mapooza, injili ya unabii wa uongo. Hiyo ni injili mfu. Hubirini injili iliyo hai. Mwalimu alisema sharti habari njema ihubiriwe ulimwenguni mote. Tutoke kiu yetu, hiyo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kiu yetu sio maarufu kwenye ma TV, umaarufu sio na watu wengi, utakaji wa sadaka nyingi. Kiu yetu isiyo sasa tumekosa ajira duniani huko. Sasa kuna ajira ya bwerere yuko kanisani. Ukifungua tu kwa huduma hapa hivi, mimi nabii na mtume, hapana. Twende tuhubiri injili tukiwa na nia njema, tukiwa na wito wa mwana wa Adam. Na tukifanya hivyo, tukitoka kuhubiri injili kwa nia njema isiyo na hila ndani, Mungu atatumia sana. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Mtaombea matasa, Mungu atawafungua. Mtaombea mabubu, watasema. Mtaombea vipofu, wataona. Mtaombea wale wenye miguu isiyotembea, watatembea. Na maskini mtahubiri habari njema. Lakini moyo ulio safi ndio Mungu anautafuta. Ndio maana nimesema tena na tena, kinachomfanya mtu aende mbinguni sio mimi nabii, hapana, sio mimi mtume, hapana, sio mimi ni mchungaji, hapana, hata mimi ni mchungaji mkubwa, mchungaji maarufu, hapana. Mbinguni taingia maana sisi ni watakatifu. Bwana anaambia Moses, iweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu. Ukitaka Mungu akutumie uwe mtakatifu. Mtakatifu hadanganyi, mtakatifu hazini, mtakatifu hatamani mke wa mtu, mtakatifu hana tamaa, haenendi kama taifa.
Huyo mtu kama huyo, na Mungu akimwita, mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu yatakuwa juu yake katika jina la Yesu aliye hai. Na waombeni sana watu wa Mungu, na Mungu awabariki mno kupita kubarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Injili, habari njema itahubiriwa habari duniani kote. Ningetamani leo Mungu wa mbinguni awainue tena watu kama kina Jim Swaggart, awainue tena watu kama hayati Billy Graham, awainue tena watu kama kina Branham, awainue watu kama kina Moses Lola, watu wale wa Injili. Mungu ainue kizazi kile, roho ile, moto ule uwake tena ndani ya watu. Wainuke tena watu kama kina Kenneth Hagin, watu kama kina T.L. Osborn na wengine wengi Tanzania. Nakumbuka Injili ile kule miaka ile tulikuwa tunahubiri chapu kwa miguu, lakini walikuwa watumishi wa Mungu wengi toka Mbozi, toka Shinyanga, toka Bukoba, toka Mwanza. Vijana walikuwa wanawaka moto, wanampeleka watu kwa Yesu. Injili inawaka, watu wanatubu mamia kwa mamia. Makanisa leo yalikuwa yanajaa watu ambao wamekusudia kumfuata, kumuona Mungu mbinguni aliye hai. Katika jina huo moto uwake tena, na Mungu anisaidie. Katika jina la Yesu aliye hai. Naomba mno, naomba sana, shuke moto wa injili isiyogoshiwa. Injili hiyo hai, na Mungu ataonekana katika nchi hii, ataonekana katika kazi za mikono yetu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Tuendelee.
Kesi anaitwa Cyprian Kesi, nisaidie namna nzuri ya kujifunza neno la Mungu na kukariri vifungu kama reference, maana huwa nasoma na kukariri then baada ya muda linanitoka. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Namna nzuri ya kukariri vifungu. Anaitwa kesi.
Kesi yenu.
Usome message zote, usiache hata moja.
Sawa.
Zote.
Supercharge Store, yani injili yako baba nzuri sana. Sitamani hata kidogo uondoke hapo, natamani utubulie tu muda mrefu.
Kesi, njia nzuri huwa unachukua kalamu. Ukishasoma kama leo hapo tunasoma Mathayo 24, unaandika Mathayo 24. Pale unaweka zile dondoo ambazo unabarikiwa nazo, dondoo unaweka pale. Alafu kesho unaanzia pale pale. Hiyo njia nzuri sana itakusaidia. Lakini zaidi ya yote Roho Mtakatifu atakuatamia. Maana maneno haya yamefungwa. Maana kwa sababu Biblia kuna vita. Shetani hapendi watu Biblia wasome. Mtu anaweza kusoma gazeti la Q akalimaliza lote. Mtu anaweza akasoma novel moja akaimaliza yote. Mtu anaweza kusoma sijui kitabu gani hicho, lakini Biblia kusoma huyo huyo usingizi una sababu, kusahau kusoma sababu. Naomba pia unaposoma Biblia, nuru ya Bwana Kesi ikuangazie. Mungu aone kiu yako kama unamtafuta, unampenda, ndio maana unashika Biblia. Mungu akujalie mema unaposoma Biblia, uone mwanga wa Roho Mtakatifu, na Mungu akuongoze katika jina la Yesu. Amen.
Baba mchungaji, mwisho wa kipindi maliza na wimbo wa Musa. Belinda Classic, ubarikiwe mchungaji kwa neno. Fatma Fashion, naomba usiondoke bila kuimba. Gregory Pungwe, unawaongeleaje wale manabii wanaotumia vitu kwa ajili ya upako, mfano kukanyaga mafuta, kutumia sabuni, kugawa maji NK?
Hiyo ni imani ya mtu, siwezi kuiongelea kwa sababu ni imani ya mtu. Cha msingi mimi nazungumzia uongo. Unajua sasa mafuta hayana chochote, lakini unatoka kama chambo tu kuvuta watu, uongo. Maana kuna wengine wanatumia sijui misalaba, wengine sijui nini. Kila mtu ana imani yake, lakini kama kwa nia njema, sio kesho sijui leta udongo, kesho leta majani ya shamba lako. Yaani tu unachana akili za watu. Sasa huo uongo huo ndio sio mimi, Mungu hataki. Na baadaye tutasoma, baadaye tutaona. Imani ya mtu mimi sisemi, si imani yake, ni uongo. Kwa unajua kabisa kitu hakisaidii, lakini hilo watu ndio wapate. Niwaambie tu jioni kesho kanyageni matope, chukueni malimao haya, kipaka malimao, sio vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo havitoki ndani ya moyo wako, hata mwenyewe huvitumii. Wewe mwenyewe ukiugua hapo kanyage mafuta. Ukipata shida mwenyewe wewe mwenyewe nabii ukanyage mafuta, wala utumii chumvi mwenyewe hapo ulipo. Kwa hiyo uongo huo ndio Biblia inaukataa. Uongo. Kwanza mtu muongo hata ule wako unaona nadhani wewe sio Mtanzania. Watanzania ni waoga sana kudanganya wenzao. Watanzania wanapendana sana, hawadanganyanagi Watanzania. Kidanganya leo, kesho atatubu na ataacha. Huyo ndio Mtanzania wa kweli.
Huyu bado anauliza nini maana ya siku 40? Isaya.
Sasa bana, siku 40 labda siseme. Sababu kuna msemo wewe anatembea tembea kwamba Nuhu alikaa siku 40, sijui nani siku 40, Musa siku 40, siku 40 tu. Siku 40, wengine walifunga siku 40, wengine siku 7, wengine siku 3.
Namba ambayo tunajua ni namba ya Mungu ni namba 7, ndio namba ya Mungu. Namba 7. Ulimwengu aliumba siku 6, 7 akapumzika. Jordani ile huyo nini mara 7. Roho 7 za Mungu, roho ya shauri, roho ya kumcha Mungu. Hiyo namba 40 inapata maarufu kwa sababu ya matukio mengi yalifanyika siku 40. Yesu alipaa mbinguni siku 40. Kwa hiyo ndio umaarufu wake, kwa sababu kila tukio, matukio baadhi, sio kila tukio, baadhi ya matukio yalifanyika ndani ya siku 40. Kwa hiyo umaarufu wa 40 huo utokana na matukio, kama Yesu siku 40, Musa kama siku 40, sijui nani Elia siku 40, kitu kama hicho.
Amina baba. Kadea nakupenda mimi. Ui.
Haya Kadea, na mimi nakupenda pia Kadea, mama yangu.
Gede Mpungwe anauliza swali la mwisho, zamani ulikuwa unazunguka mikoani, mbona miaka hivi karibuni uzunguki? Kabaki Mwakasege, shida ni nini baba?
Hapa mbona niko mko hapa hapa wewe mkasema yuko hapa. Bila sasa siku za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Sinahubiri katika TV miaka kila siku kila wiki.
Mwingine anasema, swali lingine anasema mimi nakukubali sana unavyoimba na kuna mdogo wangu hataki kumsikiza mchungaji yoyote zaidi yako.
Mwambie abarikiwe. Mungu atamlinda. Utasoma yote akija baadaye kidogo. Niendelee.
Sawa.
Tena habari njema itahubiriwa katika ufalme wa ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sharti habari njema zihubiriwe katika ulimwengu wote. Kila nafsi isikie habari kwamba Yesu Kristo wa Nazareti yuaja na mawingu. Kila nafsi isikie Mungu Baba kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Kristo Yesu ili afe kwa ajili yetu. Kila nafsi ijue Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabariki. Kila nafsi kisha kusikia ndipo ule mwisho utakapokuja. Ili mwisho uje, lazima habari njema ihubiriwe katika ulimwengu wote. Wagogo wasikie habari njema ya ufalme wa Mungu. Wasukuma wasikie habari njema ya ufalme wa Mungu. Wahaya wasikie habari njema ya ufalme wa Mungu. Watu wa Karagwe, Ngara wapelekewe habari njema ya ufalme wa Mungu. Watu wa Sumbawanga, Nkasi, Mpanda wapelekewe habari njema ya ufalme wa Mungu. Wanyia, wa Mbozi wapelekewe habari njema ya ufalme wa Mungu. Wanyakyusa, Watukuyu, Wakyela wapelekewe habari njema ya ufalme wa Mungu. Watu wote Ileje, Wamalila, Wandali wahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Wakenya, Waganda wapelekewe habari njema ya ufalme wa Mungu. Waambieni Waganda Yesu anaponya. Waambieni Wakenya Yesu ana nguvu kuliko korona. Wakenya waache kuogopa korona, wamwite Bwana wa mbinguni. Wachukue mfano wa Tanzania. Tanzania ilisimama chini ya uongozi wa nchi yao John Magufuli, ya kwamba Tanzania fungeni na kuomba siku 3. Korona ni shetani, Mungu wetu ana nguvu zaidi ya korona. Watanzania kwa dini zao, kwa imani zao waliingia kuomba. Leo Watanzania wako huru, watoto wanasoma shule, wafanyakazi wanafanya kazi kama kawaida. Peleka habari njema Kenya, waambieni wa Kenya wamwite Mungu aliye hai. Mungu yuko hai hata leo. Mungu ana uwezo zaidi ya korona. Hakuna giant mkubwa kama Mungu Baba. Kama korona imewashinda Marekani, haiwezi kumshinda Mungu. Imani hung'oa milima, imani huponya, imani huokoa. Shetani hawezi kusimama mbele ya moto wa injili iliyo hai. Waambieni wa Kenya, pelekeni injili Kisumu kule kote. Waambieni wa Kenya Yesu anaweza, alifufuka, alipaa mbinguni, anaweza kuitoa Kenya katika mikono ya utumwa wa korona. Waambieni Wanyarwanda Yesu anaweza kuwaponya na korona. Mahali yasiweza kama mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana, katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Haleluya. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Sharti habari njema ihubiriwe katika ulimwengu wote. Nakumbuka miaka ile ya 83, 84, 87, 88, hatukujali umaskini wetu. Tulitembea nchi nzima kwa miguu tukihubiri habari njema. Tulikuwa marofa ile miaka, marofa kutupa. Hata spika hatuna, maiki hatuna. Tulikwenda mkoa kwa mkoa kwa miguu. Unatoka Mbeya mpaka Iringa kwa mguu. Masaa kadha wa kadha tuko njiani. Bila kuwa tumeweka kwenye mabegi, napeleka injili kwa mara mwisho nilikuwa nahubiri injili kwa mguu kule Makete, Matamba, kwa Wanji. Nilipanda mlima wa Livingstone kwa masaa 4, niko ndani napanda mlima wa Livingstone. Huo moto ningeomba uinuke leo ndani ya vijana. Acheni mambo ya unabii wa uongo, kutabiri kwa uongo, acheni, hubirini injili isiyogoshiwa. Kama huna hila, Mungu atakutumia sana na Mungu atakusaidia sana.
Mkifanya hivyo, taifa letu litapona na watu wengi watapona kwa jina la Yesu aliye hai. Sharti habari njema ihubiriwe katika ulimwengu wote. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu likisimama patakatifu, basi hapo mtakapo chukizo la uharibifu lile neno nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu. Chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu. Watu walizani tukienda kwenye maduka tutakutana na watu wa Mungu, matokeo yake wakutana kijana nabii na mtume tapeli. Chukizo la uharibifu liko patakatifu. Mimi ni mhubiri wa miaka mingi sana. Wahubiri wengi wa leo wengi, 90% wahubiri wote nyinyi kwangu ni watoto wa kiroho, tena ni wajukuu zangu wa kiroho. Najua nani anamtumikia Mungu na nani anamtumikia tumbo lake. Najua. Mtumikieni Mungu aliye hai kwa uaminifu. Msiige huduma za watu toka Nigeria, toka wapi, msiige. Tafuta wito wako, Mungu amekuitia nini. Kama kuiga, basi igeni wahubiri wa kwenu Tanzania, na Mungu atawatetea sana. Kuna swali?
Ndio. Mchungaji, naomba uzielezee hizo roho saba za Mungu nipate ufahamu mzuri.
Roho saba za Mungu zimo kitabu cha Ufunuo na nabii Isaya. Moja inaitwa roho ya shauri, roho ya uwezo, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu. Roho saba. Ile roho ya uwezo ndio inaonekana siku ile ikimtoa Yesu kaburini. Roho ya uwezo. Roho ya maarifa ni kujua yajayo kama iliyopita. Roho ya shauri, ataitwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mmoja na wanadamu. Na usoma pale, wakati mwingine nitapanga muda kuzungumzia habari za roho saba za Mungu. Sasa tusimame hapo kuhusu wasio nazungumza hivi. Wewe endelea tu maswali kama hayo. Tumalize na maswali naona.
Kim Leon, mafundisho yako yananibariki sana baba, kila kukicha nazidi kwenda viwango vingine.
Barikiwe Bwana Kim.
Ubarikiwe baba Casper House of Watches. Ubarikiwe baba mchungaji kwa kuniletea neno la Mungu usiku huu. Mungu azidi kukubariki na kukulinda. Senior lecture.
Amina, barikiwe sana. Na wewe pia Mungu akulinde, Mungu akutunze, uishi maisha marefu. Amen.
Amina. Enes Joseph, amina mtumishi wa Bwana. Ubarikiwe.
Na Joseph nao pia ubarikiwe sana. Barikiwe sana Joseph, kutoka kubarikiwa.
Isaya Sijila, asante kwa jibu lako.
Amina Bwana Isaya.
Godfrey, tumebarikiwa mchungaji. Lita Mgweno, amina baba.
Nani?
Lita Mgweno.
Ah, Lita ubarikiwe sana. Sio ni mgodo wale anawafahamu kana wafahamu. Sasa mnaweza mkasasa mzee upako, kwani kuna madhara gani kwa kuongoza nabii wa uongo? Yako madhara. Sio tu kuwa nabii wa uongo, wewe unayeongoza nabii wa uongo, yako madhara. Shilo palikuwa na kuhani anaitwa Eli. Watoto wake walianza kufanya mabaya hekaluni pale. Matumizi ya sadaka ovyo, watu wakija na sadaka wanatumia ovyo nje ya ilivyoandikwa na kuamuliwa na Musa. Wanashiriki vitendo vichafu pale madhabahuni na wanawake wale. Mungu akamwambia Eli, kuanzia leo nimekulani wewe na watoto wako. Kuanzia leo hakutakuja kutokea kuhani tena katika uzao wako. Na kuanzia leo sio wewe tu, mji wote wa Shilo huu nimeulaani. Yaani zikitokea madhabahu Dar es Salaam hapa za manabii wa uongo, Dar es Salaam nzima hii Mungu anailani kwa sababu ya nabii wa uongo wa 4 wa 5. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza. Na akasema akamwambia, na watoto wako wote Finehasi na Hofni watakufa siku moja wote. Na kweli tangu siku ile Mungu alihama shule, taratibu Mungu akaanza kuhama Shilo. Na akasema hata akitokea mtu katika ukoo wako we Eli akiwa kuhani au nabii, atakuwa ni kuhani kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya tumbo, mimi sikumuita wala sikumtuma. Kwa hiyo kuanzia leo uzao wako hautazaa tena makuhani wala manabii. Na kutoka pale maandiko anasema neno la Mungu likaanza kuwa adimu, yaani Mungu alikwenda. Siku moja Finehasi na Hofni walikufa. Ilitokea vita kati ya Israeli na Wafilisti. Wakatuma watu waende kule kuchukua sanduku la Bwana, maana vita ilikuwa inawashinda Wayahudi. Walipigwa sana, maana Mungu ameondoka. Sanduku la Bwana likaenda kule, halikurudi, likatekwa kwa Mungu wa Dagon, Mungu wa Filisti. Finehasi alikufa na Hofni. Mtoto wake, mke wake Finehasi alikuwa anazaa mtoto. Wakati amemzaa akapata uchungu. Yule mama hali ikawa mbaya. Watu wakamwambia, jipe moyo mama, umezaa mtoto mwanamume. Akamwita jina lake Ikabodi, maana utukufu wa Mungu umehama. Mnapokuwa na manabii wa uongo, manabii wenye roho za utapeli, utukufu wa Mungu ndani ya huduma yenu unahama. Ndio maana mnaanza kukauka, baraka zinakauka, maana maombi mbinguni hayafiki. Mnakuwa mnafaishana tu, baraka zote za kifedha, kiafya, mnakuwa mpompo tu. Ikabodi, utukufu wa Mungu unaondoka. Eli alikuwa macho muda wote, moyo unapiga, unatweta. Watu wakaja habari, Eli, watu wako Finehasi na Hofni wamekufa. Cha kwanza ile kauliza, je, sanduku la Bwana la agano lipo? Wakaambia limetwaliwa na Wafilisti. Eli alikufa pale pale. Hayo ndio madhara ya kukaa chini ya kivuli cha manabii na mitume wa uongo. Soma kitabu cha Yeremia 23. Kama kuna swali utakuwa unaniuliza. Ole wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu.
Supercharge Store. Mchungaji, je, wale wana wa Mungu waliozaa na wana wa binadamu ni wakina nani? Kitabu cha Mwanzo.
Nitakujibu.
Swali langu.
Swali?
Naomba unielezee pale Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Mungu. Je, Mungu huwa anatoa roho mbaya tena?
Hapana. Mungu anaruhusu. Anaruhusu. Biblia tu ya Kiswahili haina lugha nzuri, anaruhusu. Mungu akiondoa mikono yake hivi, unakuwa huna ulinzi wa Mungu. Unapagawa na maroho machafu kama Sauli. Maana Mungu anakuwa amekuacha. Huna ulinzi tena wa Mungu. Huna zile kingo za Ayubu. Maana za Ayubu alikuwa analindwa na kingo za malaika, huna.
Gregory Pungwe, tukitaka kukuona kwa ajili ya maombi binafsi tunakupataje?
Pale kanisani tumeweka utaratibu. Unajaza fomu. Jina lako, unaweka na picha yako na sababu kwa nini unataka unione. Unaacha namba yako ya simu. Alafu sababu zile zikitulizisha, unapigiwa simu. Siku fulani, saa fulani, njoo tuonane. Kwa sababu hatuwezi kukutana kila wakati, mengine kwa misipo au niko busy na vitu vingine, kwa lazima niwe na siku maalum ya kukutana na watu. Na usiku wote kwamba kesho Jumatano kwa mfano, kesho Jumatano nakutana na wewe. Inakuwa leo nimeshaomba kwa Mungu, anakuja mtu fulani, shida yake ana taaluma lakini ajira hana, anahitaji msaidie maombi na ushauri. Kwa naomba Mungu milango ya ajira ifunguke. Kwa hiyo ukishakuja kesho yake tayari Mungu anakuwa ametangulia. Kwa sababu maombi, Daniel alisema nipeni siku tatu niombe. Yeriko iliangushwa kwa siku 7. Na Yesu alisema kipimo cha mwisho cha maombi ni saa 1. Unapokabili matatizo ya watu, juu ya yale matatizo kuna miroho, lazima uwe na nguvu za Mungu, wewe umejiandaa. Sio tu mtu hodi mimi fulani kutoka Musoma, shida haiko hata kichoko machoni kwa moyoni.
Unajua leo nakutana na mwanamke anaitwa fulani fulani, hajapata mtoto katika ndoa yake yote. Unajua leo naenda kukemea pepo la utasa na ugumba. Leo nataka Mungu achilia uzao kama ulivyosema, mtazaa, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo unakuja pale, unapata fomu, unajaza, unaweka picha yako. Picha yako inanisaidia mimi kujua Jumatano ya kesho nakutana na mtu huyu. Ehe, alafu napigiwa simu, bwana mzee Upako yupo kesho saa 5 asubuhi anakusubiri. Hiyo inakuwa bam bam katika jina la Yesu.
Solution Motoka yana anashukuru, anasema asante Mungu kwa kutupatia mtumishi kama wewe.
Asante Motoka.
Solution Motoka.
Haya bwana Motoka, na mimi asante kunisikiliza, Mungu akubariki sana.
Janet Jaki, utajuaje kuwa huyu ni nabii wa uongo au ni nabii wa ukweli? Na ushajibu.
Kwa mfano sikiliza. Mtu anakwambia kwa mfano rahisi tu. Anasema kesho mje mkutane na mzee Upako kesho. Ukija tunapoongea Mungu ataonyesha matatizo yako. Sasa huyu anafanya kazi nje ya neno la Mungu. Na mtu yote akizungumza kitabu cha Matendo ya Mitume 24 kinasema Festo anamwomba mfalme Agripa, Agripa muoji Paulo, atakapoongea nitajua mambo yaliyo moyoni mwake. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anapozungumza unajua yanayomsibu. Kwa hiyo wewe mtu njoo kwa ofisini kwangu tuzungumze, ninapozungumza Mungu atanifunulia. Huo ni uongo. Hiyo ni saikolojia tu. Mtu akiongea mimi nimepigwa na mume wangu na shida na mume wangu, unajua tu huyu shida gani hivi, unajua tu kiakili ya kawaida tu, maana akili pia ni kipawa. Hiyo ndio kujua unabii wa uongo. Hakuna nabii ambaye alisimuliwa kwanza mambo ya mtu ndio akatabiri. Hakuna. Unabii uonaga mambo ya gizani ambayo hayako kabisa. Umeelewa? Ziko njia nyingi tukujua au ni manabii wa uongo. Ndio. Ngoja nizungumze anasemaje?
Tayari hamna swali.
Wale wachungaji mnaharibu kondoo wa malisho wangu. Yaani kuna wachungaji kama mimi mzee Upako hapa, tunaharibu kondoo wa malisho yake. Unakaa chini ya mchungaji ambaye anaharibu utu wako, anaharibu heshima yako, anaharibu ficha yako, anabomoa uhusiano wako na Mungu Baba, maana Mungu hakumuita. Ndio madhara hayo. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu, wamewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hawakwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatia maovu na matendo yenu, asema Bwana. Unapokuwa mtumishi wa Mungu muongo, umekengeuka, maovu hayo Mungu atayapatiliza. Mikono yako hiyo Mungu hataitumia tena kuponya watu. Iko hukumu. Tukumbushane. Ndio. Kwa hiyo mfumo mzima wa huo uongo, na watu wanakaa chini ya kivuli cha mtu muongo, Mungu anapigana nao, anakuwa kinyume nao na mfumo huo. Ndio. Nami nitawakusanya mabaki ya kundi langu, maana kuna watakaopotea kabisa, lakini kuna watakaobaki. Kuna watu ambao watapotezwa kwa sababu ya wachungaji wa uongo, watapotea, lakini wako watakaobaki. Nami nitawaleta tena mazini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Kama binadamu hutashindana na Mungu, hamtaharibu kazi ya mia kwa mia. Wako mabaki, Mungu atawakusanya mwenyewe kwa njia zake, ataweka zizini mwake, nao watazaliana. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala hawatafadhaika, wala hawatapotea hata mmoja wao, sababu na majeshi. Maana yake Mungu mbinguni hawezi kuinua kuja kuchunga mtu mwenyewe. Anatoa wale matapeli wote, anatoa kondoo wake, anainua mtu mwingine mwaminifu. Alimkataa Sauli, akamuinua Daudi. Akasema Sauli simtaki tena atawale watu wangu, nitamuinua Daudi, mtu ambaye anaupendeza moyo wa kwangu mimi. Maana Mungu huwa haishiwi. Mungu yupo tu na yupo, alikuwepo, yupo na atakuwepo. Tazama siku zinakuja, sema Bwana, nitakapo mchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima na atafanya hukumu na haki katika nchi. Na katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakuwa salama, na jina lake litakapoitwa ni hii, Bwana ndiye ni haki yetu. Kwa hiyo angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambayo hawatasema tena, aishie Bwana wa majeshi aliyotoka katika nchi ya Misri. Ndiyo, yaani Mungu anasikia uchungu sana kazi yake inapochezewa na watu wachache kwa maslahi kwa manufaa ya dunia hii inayopita kama kesha la asubuhi.
Na kwa habari za manabii moyo wangu ndani yangu umevunjika. Mungu anasema, na kwa habari ya manabii moyo wangu ndani yangu umevunjika. Wachungaji ameshawanena pale juu. Hapa mtakatifu anaogeukia manabii. Kwa habari ya manabii wamenivunja moyo sana, mifupa yangu yote inatikisika. Mungu anasema, nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai. Mungu anasema, nimevunjika sana moyo kwa ajili ya manabii wa uongo. Nimekuwa kama mtu mlevi aliyeishiwa nguvu kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Yeremia anasema. Yaani anashindwa, anawaza inakuwaje watu wanakubali kudanganya watu. Kwanza mwenyewe anajidanganya, afu anadanganya watu. Anasema moyo wangu unavunjika sana, mifupa yangu inatikisika mno, nguvu zangu zinaniacha. Maana nchi imejaa wazinzi kwa sababu ya kuapa. Nchi inaomboleza, malisho ya nyika yamekauka, mwendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Maana manabii na kuhani wote wawili wanakufuru. Naam, katika nyumba yangu nimeona uovu wao, asema Bwana. Nchi inatikisika. Manabii wa uongo huharibu nchi, huharibu kilimo, huharibu ufugaji. Mahali penye manabii wa uongo, nchi hiyo Mungu anaipa kisogo. Kanisa hilo, huduma Mungu anaipa kisogo. Na ndio maana baraka za kweli zimekauka. Uponyaji ule wa kweli hamna. Watu wanapewa fedha washuhudie uongo. Manabii wa uongo wanafunga ilizi wenyewe hivi. Anamtuma kijana, kimbia kwa nyumba mafulani kaweke. Afu kesho unakuja kanisani anakutabiria kwenye nyumba ya maombezi. Mimi naitwa nabii na kuhani na muonaji, naona nyumba yako inaanguza giza. Unakwenda unatoa ili pale mlangoni, unaona ilizi, wewe mtumishi wa Bwana, nimeona kweli. Ameweka mwenyewe, kaweka mwenyewe, na washindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na Bwana wakemee na laana ya Mungu katika nchi yetu iwarudie wenyewe. Hii injili ambayo leo mnahubiri Dar es Salaam hapa, watu waliitabikia zamani miaka 70, kanisa likiwa kubwa la watu saba na sifiwe wanakuwa ni watatu. Wazee wetu wale kina Moses Kulola na wengine wengi tu walitabikia injili hii, walipita mahali pagumu kwa ajili ya injili, waliteswa kwa ajili ya injili, walifungwa jela kwa ajili ya injili. Leo nchi imekubali kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Zamani ukisema Bwana asifiwe unatengwa. Leo Bwana asifiwe inazungumzwa. Ilikuwa salamu zilikuwa mbili tu, tumsifu Yesu Kristo na mwanakondoo ameshinda. Bwana asifiwe kwenye salamu ya walokole, ya watu washenzi. Lakini leo Bwana asifiwe inatajwa kwenye majukwaa ya taifa. Wanataja mpaka Waislamu, wanataja Bwana asifiwe. Haikuwa ize. Haikuwa ize. Nyinyi mlioanza wokovu miaka 70 mnanielewa ninachozungumza. Mlioanza kumtumikia Mungu miaka 80 mnajua ninachokizungumza. Sasa leo nasema hiyo laana ya kizazi hiki cha manabii wa uongo irudi kwa wenyewe, lakini nchi na kanisa, mimi nasema Mungu Baba, hatuna hatia juu ya manabii wa uongo hawa. Hatuna hatia. Ndio, hatuna hatia. Watumishi wa Mungu wa kweli wako, sikatai, lakini kuna misingi yake. Tulia. Ndio. Kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya wema watakatifu. Maana manabii, nchi imejaa wazinzi. Uzinzi sio kulala na mwanamke tu au kulala na mwanaume sio kwako. Uzinzi ni pamoja na kuingia mkataba na maroho ya uongo. Maana uongo ni shetani. Uongo ni nguvu za kuzimu. Anasema shetani ndio baba wa uongo. Huo nao ni uzinzi. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Unapotoa bibi harusi unaingia mkataba na shetani kwa njia ya uongo, huo ni uzinzi. Ndio. Na Mungu alikuwa anaongea na watu ambao ndio na taifa kwa sababu ya kuapa ni unaapa. Mungu amesema mwaka huu sio lele, sio mwaka huu, sio mwaka huu, mnaapa hapa. Malisho ya nyika yamekauka, Kwa ajili yao njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watateremshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana wa majeshi. Ataleta uovu juu yao manabii wa uongo. Njia yao itakuwa ni utelezi wa kuanguka, na uovu wao utakuwa juu yao. Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, waitabiri kwa Baali, wakawakosha watu wangu. Yaani manabii wanakosha watu wake. Mungu anataka kuja anatoa ni moyo la kijana nabii wa uongo. Mungu anaondoka pale. Roho Mtakatifu anafadhaika, anaondoka. Ndio. Biblia inasema huu ni upumbavu katika manabii wa Yerusalemu. Nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hata nguvu ya mikono yao Watendao maovu, hata ikawa hapana mtu alirejea na kuacha uovu wake. Yaani hawana mpango tena